Nipe high five. Amen. Alafu tuketi. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu Mungu ametuwezesha kuwa hapa. Bwana sifiwe. Na ufanye mtu hivi mwambie tunapoendelea nipatie smile. Bwana sifiwe. Mwambie smile in the house of God. Bwana sifiwe. Wakati watu wako na furaha katika nyumba ya Bwana, Mungu anakujaga haraka na anawabariki haraka. Bwana sifiwe. Lakini tumekaa tukikasirika, tumeng'adhang'adhia in the house of God. Tunaona hata atakuwa na dhia akikuja. Dhia ni nini kwa Kiswahili sasa? Bwana sifiwe. Sijui ni nini hiyo, lakini unaona atakaa kama hataki kukuja haraka. Bwana sifiwe. And we thank God this morning na tutaweza kubarikiwa. Bwana sifiwe. Hiyo base ni nyingi. All right. Na siku ya leo nataka tujifundishe. Nimekuwa nikiwafundisha ya kwamba God is purposeful. Na hata shetani mwenyewe ni purposeful. Mungu anakuanga na kusudi la watu wake. Na Mungu anakuanga anapenda kanisa. Naye shetani anakuanga na kusudi la kuharibu wa Kristo. Bwana sifiwe. Na nashukuru Bwana siku ya leo, na mimi nimejifundisha kufundisha na kusudi. Amen. Yaani nikitarajia, nikitarget kitu fulani. Bwana sifiwe. Ili niweze nikakusaidie katika safari hii ya mbinguni. Bwana sifiwe. Na mimi nataka tuongee tu kuhusu safari ya mbinguni. Tuelewe hii safari ya mbinguni tunaenda inakaa aje. Mwathani agocwo. Kwa sababu tukiweza kuelewa kuhusu hii safari ya mbinguni na tupate na kiturizo, blessed be the name of the Lord, tutaweza mambo haya ingine kuyatatua, haitakuwa na shida. Mwathani agocwo. Na mimi naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Blessed be the name of the Lord. Na ningetaka tuanzie na kusoma 2 Timothy chapter 2 and verse 5. Timotheo wa pili, na tutasoma chapter 2 alafu tutasoma mstari wa 5. Na mimi nataka nisome na Kiswahili, pale nawekewa na Kiingereza. Bwana sifiwe. Sijui kama utatengeneza hivi, that voice, that sound is very bad, lakini naona kama ni hisi, tengeneza hisi. 2 Timothy chapter 2 verse 5. Tuko hapo? Angalia kama kuna mtu hana Bible. Mfanye hivi, mwambie this is a church Bible. Bwana sifiwe. Unajua lazima turudi kwa Biblia, kwa sababu tukikosa kurudi kwa Biblia tutashindwa. Mwathani agocwo. So ni lazima tukae na Biblia na tusimamie neno la Bwana. Amen. So second Timothy chapter 2 verse 5. Biblia inasema kwa Kiswahili, sasa tuanze verse 4. Hakuna askari yeyote ambaye akiwa vitani hujishughulisha na mambo ya kawaida ya maisha haya, kwa sababu nia yake ni kumpendeza yule aliyemwandika awe askari. Vivyo hivyo yeye ashindanaye katika michezo hawezi kupewa tuzo ya ushindi asiposhindana kulingana na kanuni za mashindano. Mkulima mwenye bidii ya kazi ndiye anayestahili kuwa wa kwanza kupata fungo la mavuno. Fikiri sana kuhusu haya nisemayo, kwa maana Mungu atakupa ufahamu katika mambo hayo yote. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu safari ya mbinguni. Mwathani agocwo. Na ndiposa unaona Biblia inaongea kuhusu askari, hiyo namba 4.
Ati askari yeyote ambaye akiwa vitani hakuna hujishughulisha na mambo ya kawaida, kwa sababu huyo askari ako katika vita. Kwa hivyo ana concentratingi na vita. Amen. Na diposa hashughuliki mambo hii ingine inaendelea aje. Na ukifuatilia utaona huyu askari hata kwake nyumbani haendagi, hata kukaa na watu wengine hakaangi, hata kulala katika vitanda zile vizuri tunalala halali. Maana yeye ni askari na hajishughulishi na mambo ya duniani ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anataka kumpendeza yule aliyemwandika. Are we together? Na kwa hivyo tukiongea kuhusu safari hii ya mbinguni, safari hii kuna pahali tunaenda. Mwathani agocwo. Na tuna Mungu wetu ambaye tunataka kwenda kukaa na yeye. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo kwa sababu sisi ni askari, we do not belong to this world. Kuna pahali tunaenda. So katika hii safari hatuhitaji kujishughulisha na mambo mingi ya hapa duniani ambapo itatutoa katika njia za Bwana. Blessed be the name of the Lord. Tukiongea kuhusu number 5, number 5 inaongea kuhusu race. Yeye ashindanaye katika michezo. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukikumbuka wakati tulikuwa shule, tulikuanga na mashindano. Bwana asifiwe. Na ninakumbuka kulikuanga na wale tulikuwa tunafanya mashindano, kulikuanga na uwanja, na uwanja ule ulikuwa umechorwa. Bwana asifiwe. Umechorwa nini? Umechorwa ya kwamba kila anayeshindana katika ile safari anakona laini yake ile anakimbilia. Tuhamwe? Bwana asifiwe. Na Biblia imetufundisha ya kwamba ndio aweze kupewa tuzo ya ushindi, are we together? Hawezi akapewa kabla hajashindana kulingana na sheria. Amen. Kwa hivyo ni lazima aelewe vizuri kuhusu sheria ya hiyo mashindano ako nayo. Kanatia. Bwana asifiwe. I'm sure naongea kitu tunafahamu. Blessed be the name of the Lord. Na kunao walikuwa wanaanza safari, wanaanza mashindano na wanatolewa kwa sababu ya kukosa kufuatilia sheria. Blessed be the name of the living God. Kwa hivyo katika hii sheria tunaongea, katika hii safari tunaongea ya mbinguni, ni vizuri tujue iko na sheria. Na diposa Biblia imeandikwa. You see, God speaks with the natural, ndio tuweze kuelewa mambo ya mbinguni. Tukielewa mambo natural, tutaweza kuelewa mambo ya mbinguni. So tukielewa kuhusu hiyo mashindano, tutaweza kuelewa kuhusu safari ya mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Ni kwa sababu watu wengi ni kama hii kitu haijawahi sink. Na ndiposa Mungu anataka hii kitu iingie ndani yetu kuhusu hii safari. Maana hatujaingia kwa wokovu bure. Bwana asifiwe. Hatujaingia tu kwa wokovu hivyo hivyo tu, lakini tuko na lengo. Blessed be the name of the living God. Kwa hivyo tunasema wakati ule walikuwa wanashindana, mtu lazima angeelewa vizuri kuhusu hizo sheria. Mwathani agocwo. Na kwa hivyo tunasema nini? Hiyo race iko na set of, tunazitaga set of rules that govern it. Na ndio huyu mtu aweze kufaulu, lazima aelewe the race. Bwana, the rules. Na hizo rules, they must be obeyed. Lazima hizo sheria zifuatwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Otherwise, utaona yule mtu ambaye anafanya hiyo race akikuwa disqualified. Na atakuwa disqualified kwa sababu gani? Ameanzia race lakini hajui sheria. Mwathani agocwo. Na diposa unaona hapa tunasema ukiokoka ni vizuri kufundishwa mambo ya wokovu. Ndio tumeweka discipleship.
Ndio ukaweze kufundishwa katika hii wokovu umeingia, katika huu ufalme umeingia, huu ufalme unatakaga aje? Amen. Ukiingia katika ufalme wa Mungu ukose kufundishwa huu ufalme unatakaga aje, unajipata wewe in one way or another, unaweza jipata uko disqualified kwa sababu haujui sheria za ufalme. Amen. Because katika ufalme wa Mungu kuna sheria. Fanya mtu hivi mwambie kuna sheria katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hizi sheria lazima tusijue, lazima tusielewe. Blessed be the name of the Lord. Ndio tutaweza kufaulu na tutaweza kufika mbinguni. Remember tulisema ya kwamba tumeokoka tuingie mbinguni, tumeanza safari ndio tuingie mbinguni. Kwa hivyo lazima tujue sheria za safari hii ndio tuweze kuingia mbinguni. Maana huko ndiko lengo letu liko. Lengo letu la kuokoka haliko katika utajiri. Lengo letu la kuokoka haliko katika kukubalika. Isipokuwa mtu akiwa kwa Mungu, naye Mungu anamfanya akubalike. Meaning, hata kama unajiona haukubaliki, wokovu unabaki ule ule. Sheria zinabaki zile zile. Kwa hivyo ni kukaa kwa wokovu. Ukitaka kujua mtu akiwa kwa Mungu anafanyaga aje ndio akubalike. Lakini sheria za wokovu ni zile zile. Blessed be the name of the living God. Kwa hivyo tunasema nini? Ni vizuri kuweza kuelewa mambo hii. Blessed be the name of the living God. Ningetaka tusome Philippians 3 verse 14. Wa Philippians 3 and verse 14. Wafilipi 4. Leo nataka kusoma na Kiswahili. Nilihubiri na Kiswahili nikasikia ni tamu nikisoma Biblia ya Kiswahili. So Philippians 3 tusome mstari wa 14. Yes, verse 14. Nakasa mwendo nifikie ile alama ya ushindi iliyowekwa ili nipate tuzo ya mwito mkuu wa Mungu ambayo nimeitwa huko juu mbinguni katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Huu ni Paul. Are we together? Anaongea na anasema ya kwamba ninakaza mwendo nifikie ile alama ya ushindi. Haleluya. Kwa hivyo ni mwendo anakaza afikie ile alama ya nini? Ya ushindi iliyowekwa ndio apate tuzo ya mwito mkuu. Amen. Kwa hivyo ni kumaanisha kanisa katika mwito huu wa wokovu, because salvation is a calling. Fanya mtu hivyo mwambie salvation is a calling. Bwana asifiwe. Wokovu ni mwito. Ni kuitwa, tumeitwa katika mwito wa wokovu. Na mwito huu unatakaga utakatifu. Because holiness is a calling. Utakatifu ni mwito. Hallelujah. Sifanye mtu mwambie utakatifu ni mwito. Na mwito unatakaga kukubaliwa. Lazima ukubali mwito wa wokovu. Lazima ukubali mwito wa utakatifu. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna kujikaza. Madhani ya gosho. Ndio tuweze kufika katika mwito huu na ndio tukaweze kupewa taji. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. Hebrews 12 verse 1. Wahibrania 12. Na Kiswahili ni Wahibrania na Kiswahili. Aha, 12. Wahibrania 12. Na rafu tusome mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, kwa sababu hii kuwa tumezungukwa Na wingu kubwa namna hii la mshahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Amen. Kwa hivyo ni kumaanisha ni vizuri tujue hii safari. Unajua wakati watu wanashindana katika mashindano, wanashindanaga wapate zawadi ya hapa duniani. Lakini sisi ile zawadi tunapata ni zawadi ya uzima wa milele. Amen. Kwa hivyo ni kumaanisha tunahitaji kuweka, are we together? Ama to be serious katika hii safari. Kwa sababu kuna washahidi wengi. We have many witnesses ambapo waliweza kufaulu katika safari hii. Blessed be the name of the Lord. We call them the heroes of faith. Ambapo Biblia imetaja waliweza kusimama katika hii njia ya wokovu. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi sio wa kwanza. Fanya mtu wa hivi mwambie, you are not the first one to be born again. Safari hii ilikuwa na watu wengi walikuwa wameokoka. Safari hii ya wokovu ilikuwa na watu wengi, na hawa watu wa zamani wao wako, ni Kiswahili inapotea kidogo kidogo, yani wanatuangalia. Bwana sifiwe. They are witnesses. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Kwa hivyo ni kumaanisha wokovu ule umebeba lazima utie maanani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi. Tuseme ni kama mashindano hiyo. Mtu amekimbia, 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 amechoka. Alafu akifika pale anaambiwa you are disqualified because you did not know the law. Kwa sababu haukufuatilia sheria. Na kwa hivyo ni vibaya sana kukaa katika wokovu. Alafu ukifika mbinguni Yesu anakuambia sikujui. Na pia mtu mwingine ni vibaya kukaa kwa wokovu alafu uende jehanamu. Si vizuri kwenda jehanamu ukiwa kwa kanisa. It is not right. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujua hizi sheria for this kingdom. Blessed be the name of the Lord. Watu wale wanaelewa sheria za ufalme wanakuaga na kiturizo. Blessed be the name of the Lord. Kama watu wanaweza fundishwa sheria za ufalme, kuna mambo mingi hatuwezi tukakuwa nayo. Lakini unapata kuna watu labda waliokoka. Walipookoka hawakufundishwa. Wengine wakajazwa na Roho, wengine wakakunywa na nguvu za Bwana, alafu wakafikisha hapo. Sasa hawa watu wakikaakaa wanakuaga na shida, kwa sababu wewe haujui sheria za ufalme, hata kama umejazwa na Roho, hata kama umebeba nguvu za Bwana. Ndiposa unajipata wengi wanafanya mistake, wanafanya spiritual mistake, wanafanya vituko na sarakasi kwa sababu ya kukosa kufundishwa the foundations na sheria za mbinguni. Ndio mtu apate kitulizo. Maana jambo la kwanza katika wokovu, ushafundishwa neno, ni kupata kitulizo. You rest at God. Amen. Hata kwa ndoa kitu ya kwanza ni kutuliza, ni kuweza kutulia. Then you are able to handle other issues. Lakini ukishindwa na kutulia, umeingia kwa ndoa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe unakaaga unajani. Mwathani agocwo. Unajua kuna watu kwa ndoa anakaaga onajani. Ameokoka, hajawahi settle, hajawahi make mind, anakaa kwa ile ndoa. Kwa hivyo kashida kidogo, badala ya kufikiria atakatatua aje, shida yake mind yake inamwambia mimi naenda nyumbani, mimi narudi kwetu. Kwa sababu wakati aliingia kwa ndoa, labda hakuelewa ndoa ni nini. Labda haukufundishwa sheria za ndoa ni nini. Labda haukufundishwa kwa ndoa kuna sheria. Fanya mtu hivi mwambie hata kwa ndoa kuna sheria. Hauingii kwa ndoa ufanye venye unataka. Hauingii kwa ndoa wewe ni mama lakini unakaa kama wewe ni msichana. Haiwezekani. Fanya mtu mwambie hivyo, haiwezekani. Blessed be the name of the Lord.
Kwa hivyo kama wewe ni msichana, kaa na wasichana ufike mwisho. Rosio gikara na iretu ukinyie mwisho. Lakini ukiingia kwa ndoa kuna sheria. Na kama hautaziweza utakaa ukibeba mizigo. So ukitulia kwa ndoa, shida ikikuja, mind haikuambii utoke, hapana. Inakuulizaje, what do I do? Nitafanya nini niweze kufanya ndoa hii isimame? Come on somebody. Hallelujah. Kwa sababu umeingia kwa ndoa. Kama ulikuwa na marafiki wasichana ama ulikuwa na marafiki vijana, si unawashanaga nao? Si umepata mtu? Hao wengine wanawashanagwa na wao. Blessed be the name of the Lord. Na unaanza kutulia kwa ndoa. Tuhamwe kanitha. Bwana sifiwe. Niko tu kwa topic yangu. Ni venye nataka iingie, uone the reality. Amen. Unaona mimi wakati nilikuwa msichana sikuwa na sheria. Mtu akiwa msichana hana sheria. Nilikuwa nalala sana kwa marafiki zangu. Tukienda kesha mimi sirudi nyumbani, nalala tu pale. Hakuna mtu wa kuniuliza. Sina majukumu. Bwana sifiwe sana. Tukiwa na marafiki zangu tuende mission, tukitaka kwenda mission Meru tunaenda. Tukitaka kwenda mission Mombasa tunaenda, hakuna mtu wa kutuuliza. Bwana sifiwe. Lakini ukiingia kwa ndoa, unaweza amuka tu fikirie utaenda mission Mombasa wiki mzima. Majukumu inakugoja na utaharibu ndoa. Kwa hivyo lazima uwe na kitulizo. Hivyo hivyo ndivyo nasema, ukiingia kwa Mungu, ukiingia kwa wokovu, kuna maisha lazima utawachana nayo. Kuna marafiki lazima utawachana nao. Maana marafiki wale si wa ufalme, hawaelewi ufalme. Na ndio ni vizuri kuelewa sheria za ufalme. Kuna lugha za ufalme. Amen. Kuna lugha ulikuwa unaongea kabla ya kuingia kwa wokovu. Lakini ushaingia kwa wokovu, kuna lugha hauwezi ukaongea. Maana kuna lugha za mbinguni. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. I hope somebody is getting to understand this. Eh? Sisi to those, ati tuthome, my goodness. Tusome. Tusome Matthew. Tusome Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Mathayo. Na Kiswahili sijui kama imeandikwa Mathayo ama Matthew, Mathayo. Na Kikuyu ni Mathayo bado. Haya. So, hebu tusome Matthew 7. Matthew 7. Matthew chapter 7. Na tutaanzia mstari wa 21. Matthew 21. Verse, Matthew 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu, na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe. Ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Bwana sifiwe. Hiyo ni Biblia inatufundisha. Blessed be the name of the living God. Ya kwamba sio watu wote huwa wanaita Bwana wataingia mbinguni. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni sheria za Mungu. Amen. Ni sheria za Biblia. Hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu kama hauyajui. Blessed be the name of the Lord. Hauwezi ukasema unapenda Mungu. Maana kila mtu anasema anapenda Mungu. Lakini kupenda Mungu ni nini? Biblia inasema, na ni Yesu alisema, yule ananipenda huwa anafuata sheria zangu.
Kwa hivyo kupenda Mungu sio kusema kwa mdomo, sio kushitaka ukisemaga na Mungu anajua na ninampenda. Maana watu wengi wanakaaga wakisema hata Mungu anajua ninampenda. Lakini kupenda Mungu ni kufuata sheria. Amen. Na kwa hivyo ni kumaanisha lazima hizi sheria tujifundishe. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu saa ingine mimi huwa ninaangalia na ninaona ya kwamba people fight God in the name of preaching. Kwa sababu mtu hajui neno, haelewi, kuna laini fulani haelewi. Kwa hivyo unaona huyo mtu kwa sababu haelewi hiyo laini ataendelea kupiga watu. Ataendelea kupiga watu wengine maana kuna laini haelewi. Na ndiposa tunahitaji kujifundisha. Mtu ajue sheria za Mungu ni nini. Blessed be the name of the Lord. Ndio tuweze kufaulu. Maana unaona Mungu anasema siku hiyo watu wengi wataniita. Watasema nilitoa unabii kwa jina lako. Kwa hivyo ni kumaanisha unaweza kuwa unatoa unabii na ukose mbinguni. Kwa hivyo kutoa unabii sio dhihirisho ya kwamba wewe unaingia mbinguni. Hapana. Utaingia mbinguni kama wewe umefuata sheria za Mungu. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. Kwa hivyo tunasema nini? Hizi sheria tukikosa kuzifuata, we shall be disqualified. Blessed be the name of the Lord. Na si vizuri kuwa disqualified. Blessed be the name of the Lord. Si vizuri kuwa disqualified. Maana unaona Mungu anasema hata tulitoa pepo kwa jina lako. Kwa hivyo hawa watu Mungu anaongea hapa si watu walikuwa nje ya Mungu, si watu walikuwa nje ya kanisa. Watu wale hawajaingia kwa kanisa, kwani wanajua kuna pepo zinatolewa? Hata wanaulizaga pepo zinatolewa aje? Na zinatolewa zimekaa wapi? Bwana sifiwe. Watu wa kule nje wanajuaga kama kuna unabii unatolewa. Hata wanasemaga Ngai, ameitaga Ngai niki. Unajua ukitoa unabii unasema mimi ni Mungu wa mbinguni nimesema. Sasa anakuangalia anasema na si yule ni Jane, yule ninajua. Na si huyu ni Mary. Mary ameshakuwa Mungu lini? Hao hawaelewi hii maneno. Sisi ndio tunaelewa. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu huwa anaongea kwa wale wako kwa dunia. Kwa sababu unaweza kupokea kipawa cha Bwana, lakini wewe unaanza kuendelea na mambo maovu. Blessed be the name of the living God. Unaona mtu anatoa ushuhuda. Nilikuwa na karafiki kangu, na ile mambo kalikuwa kanafanya ni mambo machafu, lakini kakiingia kwa kanisa, zile tongues ataongea, hata utafungua macho uulize huyu ni yule yule ama ni mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua wacha nikwambie, hiyo language unaongeaga hata wewe haujui unaongea nini. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unajistaki. Ongeza koforim kadogo tu niache kustrain. Bwana asifiwe. Nimekumbuka Pastor Monica akiniambia kuhusu mama yake. Mama yake was very old, a very old woman. Hakuwa ameenda shule. Lakini siku moja aliongea English, pure English. Akiwa ameita watoto anaomba. And she spoke pure English. Sasa walipomaliza wanamuuliza, "Mam, kwani kaiwathire cukuru?" Anamuuliza, itakiwa githungu ni? Maana alipewa hiyo tongues na mtu na Mungu wa mbinguni. Alafu siku ingine alikuwa na amepewa kipawa ya kutafsiri ndimi. Mama mwingine akakuja akanena na lugha sana. Bwana sifiwe. Ngai akamuuliza, Ngai, nyina wa Wanjiru niũĩ kĩrĩa woiga we? Bwana sifiwe. Maana alijitaki mambo ile yote alikuwa ametenda machafu. Oh my goodness, ndio ameongea na tongues hapa. Kwa hivyo usifurahiage ati unaongea na tongues na unatenda dhambi. Labda unatuambiaga venye unafanya mpaka mashetani itakusekerea. Maana we umeongea na tongues, kumbe unaongea unatuambia mambo ile umefanya. Si Bwana atusaidie. Ndio utaongea na tongues uingie kwa shetani. Kwa sababu wewe kuongea na tongues kulikupatia nguvu, maana unasemaga roho hajatoka, but God left you.
Mungu aliachana na wewe. Lakini kwa sababu unaendelea kuongea na tongues, unafikiria uko sawa. Lakini ni vizuri kujua hata mashetani inapeaga mtu tongues. Inapeaga mtu. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Kitu ya kujipima katika safari hii si kuongea na tongues, come on somebody. Si kuinterpret tongues, hey, hallelujah. Kile kinapima sisi katika safari hii ni sheria za Bwana. Ni kutembea katika utakatifu. Si kufanya miujiza. Ndio unaona Bwana anasema hapa hata wengine watafanya miujiza, lakini Bwana atawaambia, ondokeni you wicked people, nyinyi watenda waovu. Blessed be the name of the Lord. Kwani watu wanatenda miujiza wakiwa nje ya Mungu? Wanatenda miujiza wakiwa ndani ya Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha kanisa hatuhitaji kufuata miujiza. Ah, hallelujah. By the way, miujiza inahitaji kukuja after preaching the word. Hallelujah. Miracles come to confirm the word of God. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo tunasema kanisa ni vizuri kufuatilia that you don't become disqualified. Ujue sheria za Bwana. Mwathani agocwo. Na ujue ya kwamba katika safari hii, hii ni safari ambayo kihĩtahĩtano gĩake sio kama ya dunia. Twĩ hamwe. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu hii safari kila mtu atapewa taji. Bora ni kufuatilia sheria ufike mbinguni. Twĩ hamwe. Hallelujah. Unajua mashindano hii ingine si kunapeagwa namba 1, namba 2 na namba 3. Hao wengine hata kama wamemaliza hawapewi zawadi. Lakini hii race kila mtu ako na zawadi. Bora wewe utakibiria laini yako. Bora wewe utafuata sheria za Mungu, utapata ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni ni wa yeyote atafuata sheria za Bwana. But you can't be disqualified. Katika ile mkutano, katika ile mashindano, ukifuruta mtu umuondoe kwa laini yake, aanguke, you become disqualified. Hivyo hivyo ndivyo kuko katika safari hii. Ukifuruta mtu umuondoe kwa laini yake, you will be disqualified. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Kwa sababu katika safari hii tunapotembea, si kuna watu wengi sana wanavuruta wengine chini. Yani wanaondoa kwa laini zao. Are we together? Ndio wewe uonekane kama wewe ni mshindi. Kama ni praise team, si kuna wale wanataka kuondoa mtu kwa praise team, ndio yeye afanye praise team. Hiyo ndio tunasema ya kwamba utakuwa disqualified. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo tunasema nini kanisa? Mtu akibirie laini yake. There is no competition. Katika safari hii, there is no competition in serving God. Mtu akibirie laini yake and you be blessed by God. Na hiyo laini unaikibiria kulingana na sheria. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. So hakuna kukimbia bure tu. We don't run aimlessly. Blessed be the name of the living God. Si Bwana atusaidie. I hope somebody is understanding this. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Kwa hivyo tunasema nini katika pointi nyingine? Ya kwamba hauwezi ukatii kile haujui. Therefore lazima ujifundishe neno. Bwana asifiwe. Because knowledge is key. Na hiyo ni kitu nimesema sana, ya kwamba Wakristo tunahitaji kuwa na knowledge. Tunahitaji kujisomea hii Biblia, maana tutadanganywa. Unajua ukijisomea Biblia hata utajua wakati mtu ametoka nje ya Biblia. Lakini kama hauna hili neno, hautajua mtu akitoka kwa Biblia. Wewe utasema ni mtumishi tu. Bwana asifiwe. Utasema ni mtumishi amese. Lakini we don't weigh ourselves na watumishi. We weigh ourselves with the word. Hallelujah. Neno ndio huwa tunajipima nalo. Mwathani agocwo. Kwa sababu unaangalia unaona, na ndiposa kuna kanisa moja ilikuwa inafanya hivyo inapofundishwa na Paul. Biblia inasema Paul alikuwa anawafundisha. Alafu hiyo wamefundishwa, wanaangalia kama hivyo ndivyo Biblia inasema.
Sasa shida wewe unafundishwa lakini hauangalii kama Biblia inasema hivyo. Unafanya sarakasi kwa madhabahu kwa sababu haujui neno hili linasema hivi. Unaona watu wazima. Blessed be the name of the Lord. Mtu ambaye ni mzima kwake, ako na suti, ako na watoto, lakini kijambo kile amefanya kwa kanisa, hata wewe akikuja nyumbani unataka kumwangalia ujue kama ako sawa sawa, kama baba yetu ako sawa sawa. Bwana sifiwe. Sasa kama wale wanaume wazito wako na suti, niliona pasta wao amekalia kiti, amewekelea kwa vitu ana ama hamkuona hiyo? Bwana sifiwe. Yaani wameenda wamebeba inaitwa nini? Ni kama ile bed ilitengenezewa yule kijana alikuwa anaagushwa kwa Yesu aponywe. Ilikuwa inaitwa nini? Maana alilazwa hapo, inashikwa pande ile na pande ile na pande ile. Bwana asifiwe. Unaona ameketishwa hapo na kiti yake kama ile. Ati hawezi akakanyaga dunia, ina shafu. Na unaona wanaume wazima wanne wamebeba pasta wao. Alafu akiingia kanisa, kwa sababu pasta hawezi akakanyaga dunia iko na uchafu, ana wanaume wawili wana inama hivyo, anasimama juu yao, anahubiri akiwa juu yao. Sasa muniambie, sasa bibi ya huyo bwana na watoto wanamuangalia, wanauliza niki kiuru na dadi? This is common sense. And that is when ninasema na nitarudia, we have to carry our brains wakati tunaenda kwa madhabahu. Kwa sababu kuna sarakazi zingine ambapo hasiko kwa Biblia. Kwa hivyo ni vizuri kitu yote unafundishwa uwe na Biblia, uwe unasoma. Kwa sababu sasa wangejiuliza, Yesu ni mwana wa Mungu, alitembea dunia. Haleluya. Hakuna wakati hata siku moja alisimama juu ya watu na wagoa makeri. Na hiyo ni history zile tunasoma za wagoa makeri. Are we together? What am I saying, church? Can we be serious with the word of God? Can we be serious na wokovu? Can we be settled in God? Mtu asikiage kwa hakika mimi niko settled kwa wokovu. Why are you settled in salvation? Because this word of God has been made real in your heart. It has been made real in your spirit. Lakini shida ile inakasirisha Mungu wa mbinguni. We are so lazy. Very lazy. We become so busy with our things. And then we forget kufundisha neno la Bwana. Very few people. Mimi najiuliza kanisa la CFF. Juu hii mambo tumeongea mara mingi. How many of us have even started studying the word? How many of us are paying the price ya kutafuta vitabu za watu wa Mungu waliofaulu so that you have much knowledge about the things of God? How much knowledge do you have about spiritual warfare? Because spiritual warfare is in the Bible. How much knowledge do you have about prayer? How much knowledge do you have about God? How much knowledge do you have about the devil? The Bible teaches about the devil, who the devil was. Inafundisha pia malaika wa shetani na inafundisha malaika wa Mungu. So ni vizuri kujua Biblia inasema nini kuhusu hawa watu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Kwa sababu miracles, they are not key. What is key is holiness. What is key is the word of God. Blessed be the name of the Lord. Na hiyo ndio inaletanga kitu inaitwa miujiza. Hallelujah. Hiyo ukweli wa neno la Bwana ndio inaletanga ukombozi. Na kwa hivyo ni kumaanisha laini ile wewe haujui, hauwezi ukakuwa free kwa hiyo laini. Kwa hivyo ni kumaanisha uko na ukweli mpaka wapi? How much truth do you have about the word of God? Na hiyo ni kusema ni lazima uanze kutafuta ukweli. Hallelujah. Sifanye mtu hivi, mwambie tafadhali anza kutafuta ukweli wa neno. Blessed be the name of the Lord. Katika home cell, don't just preach Simfanye Bible study ya garao katika home cells. Because we need to read the Bible from its context. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Because tukikosa kusoma Biblia from its context, then we miss out. Hatutaelewa. Tutakuwa tunashika karaini kamoja, kale kanasema wamama wasiwahi hubiri kwa madhabahu. Na tunaweza kusema it is wrong for a woman. Hata kuna mtu aliniuliza, who gave you authority to be preaching? And me, I ask you, who gave you the authority to stop me from preaching? Come on, somebody. Who gave you the authority? Who are you to stop me from preaching? Because the authority, of course, ni Mungu wa mbinguni, si niko na mafuta. Mbona wewe hauna mafuta? Lakini tukiweza kuelewa Paul alikuwa anasema nini? Unajua huyu Paul ndiye alikuwa amesema wamama wanyamaze. Hello? Are you understanding? Then this same Paul is the one who gives the instruction of prayer katika Bible. Come on somebody, give me that scripture. Wacha niisomee hiyo. Wacha tusome ile inasema wamama wasinyamaze. Tuongee, tuanzie kutoka hapo. Niko karibu kumaliza. Naona my time is good. Eh? Iko Corinthians, eh? Iko katika Corinthians ngapi? Let's read that. Let's read that. It's in 1 Corinthians, eh? Where Paul, is it Corinthians or Timothy? I think it's Timothy. Where Paul says, I charge every woman to stop. Yule ako pale si anipatie na nitengenezewe hii nione. Okay, let's see, let's see, let's see. Hii mambo tukikosa kuyafundisha, hata wewe utaenda nje uulizwe, who gave you the authority to speak? Bwana asifiwe. Okay, this is Paul, eh? Did you see that? Anasema, let your women keep silent in the churches, for they are not permitted to speak, but they are to be submissive as the law also says. And if they want to learn something, do you understand that? Let them ask their own husbands at home, for it is shameful for woman to speak in church. Then we go to the again 1 Corinthians chapter 11. 1 Corinthians. Is it chapter 11? Yes, it's chapter 11 from verse what now? From verse around 11 there, around 11 there. Tuweke ndio kanisa ione. Nataka kuongea kuhusu the truth of the word of God. Ugeenda? Yes, 1 Corinthians. No, not 14. Nimesema 11, umerudisha 14. 11. Eh? 1 Corinthians verse 11. Acha ni confirm kwa Bible yangu. Umeweka first 11, chapter 11, weka chapter 11. 1 Corinthians chapter 11. Na nimeshawasomea hiyo kwa sababu nimeishi kufunga kitambaa miaka mingi. Aya, tuwekewe, nataka kila mtu aone kwa sababu ameikosa, wacha nitafute vizuri. 11:5. 1 Corinthians chapter 11. Yes, 1 Corinthians chapter 11. All right. It is verse 5, eh? Tuko hapo. But every woman who prays, do you see that? Or prophesies with her head uncovered, dishonors her head. For that is one and the same as if her head were shaved. We jump over to verse. Okay, for if a woman is not covered, let her also be shorn. Eh? But if it is shameful for a woman to shorn, shorn is to shave the hair, or shave, let her be covered. We go to verse 7. For a man indeed ought not to cover his head, eh? Since he is the image and glory of God. But woman is the glory of... Eh? Do you see that? Then, for man is not from woman, but woman from... Aya, we continue. Nor was man created for the woman, but woman for the man.
For this reason, the woman ought to have a symbol of authority. Are we together? On her head because of the angels. Because of? Aya. Nevertheless, neither is man independent of woman, nor woman independent of man in the Lord. For as woman came from man, even so man also comes through woman, but all things are from God. Judge among yourself. This was my deliverance. Judge among yourself. Is it proper for a woman to pray to God with her head uncovered? Does not even nature itself teach you? Umeona hapo? That if a man has a long hair, it is a dishonor to him. Sijui kama tuangalie wale wanaume wameshuka nywele kwa kanisa. Bwana asifiwe. But if a woman has a long hair kama hii niko nayo, it is a glory to her. Are we together? For her hair is given to her for a covering. Nikiwe. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nilitoa kitambaa. All right. Wacha niachane na hiyo, nisitoke kwa laini yangu. Laini yangu ni huyu Paul anasema wamama wanyamaze, ndio anaongea kuhusu when a woman is praying or prophesying. Praying and prophesying is speaking in the church. Do you understand? So we need to understand why did Paul speak like that? Kwa sababu wanawake wa Wakorintho wakati waliokoka. Are we together? Remember, before Jesus Christ, they were staying in outer courts. Hawakuwa wanaruhusiwa kuingia kwa madhabahu. Wakati waliingia kwa kanisa, wakati Paul anafundisha, hawakuwa wanaelewa anasema nini. So walikuwa wanaulizana, anasema nini? Anasema nini? Anasema nini? And the church was full of noise. Ndio Paul akawaambia, I charge you women of Corinthians, you shut up in the church. Go and ask your husband at home. Maana ni shameful hivyo tabia ya kushinda mkiulizana maswali hapa kwa pale. Come on, somebody. So if Paul did not want women to speak, he would not have given. Are we together? Hangewaongoza venye watu wanahitaji kuabudu. Because the same women of Corinthians ndio walimuuliza, ni vizuri wa mama kuomba na kutoa unabii kama haujawafunika kichwa. So we have to understand this. Kwa hivyo ni kumaanisha kanisa, we need to do a Bible study. Fanya mtu hivi mwambie tunahitaji Bible study. So that we understand and we read the Bible from its context. Because the Bible was not written on the air. Fanya mtu mwambie Biblia haikuandikiwa air. Iliandikiwa watu na kuna kitu walikuwa wamefanya. Hey, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Kwa hivyo ni lazima tujue the truth of the word of God ndio itatukomboa. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati hatujui the truth tunakuwa na shida. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Tunapomaliza, maana nataka nimalize. I'm still on the race. We go back to Hebrews 12 verse 1. Let's go back to Hebrews pahali tulisoma. Wacha tuende turudi hapo Hebrews. We can even tunaweza wekewa pale. Tumewekewa. Nataka tuwekewe pahali nasema, therefore we also, since we are surrounded by so great a crowd of witness, let us, that's the part, the other part. Tulisoma part 1, isn't it? Now the other part is, ameenda wapi huyu? Okay, let us lay aside. Do you see that? Every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Tunaambiwa nini? Ya kwamba huyu ako pale ni nani? Apewe punishment, sijui atapewa gani. So we are saying throwing everything that hinders us. Are we together? Kai, ako wapi huyu?
All right. Let us lay aside every weight. Do you see the word? The word is weight. And the sin which so easily ensnares us. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujua ni weight gani ambayo tumebeba itatuzuia kukimbia. You see, wale watu huwa wanakimbia ni kama wanakimbiaga almost like naked. Ako na katunic peke yake na ako na kakitu tight. Maana hataki kulala na kitishirt. Bwana asifiwe. Hataki kulala na kiguo, maana itamzuia kukimbia kwa wepesi. So anaondoa ndio aweze kukimbia kwa wepesi. Na ndiposa Biblia inatufundisha katika hii safari lazima tujue the burdens, mizigo ile tumebeba itatuzuia kukimbia kwa wepesi. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo lazima mtu aangalie ni mambo gani huwa inazuia mimi kwa kukimbia safari hii, maana ni safari. Blessed be the name of the Lord. Na dhambi ile entangles us, ile inatufunga so easily ya kwamba tunashindwa na kukimbia safari. Blessed be the name of the Lord. Maana believers, we have so many burdens. Tuko na mizigo mingi ambayo huwa inatuzuia kukimbia kwa safari. Si Bwana atusaidie. So the secret is kujua ni nini hii umebeba imekuzuia kukimbia safari. Bwana asifiwe. Kwa sababu njia hii ni nyembamba. Madhani ya gosho. Njia hii ni nyembamba. What are the burdens that you carry? Blessed be the name of the Lord. So that you lay them aside. You keep them aside. Unaondoa mizigo. Umebeba nini? Umebeba watu walikukosea miaka mingi. Ukijaribu kukimbia kwa safari, unakumbuka uchungu ule umefanywa na watu. Hata labda nimeongea saa hivyo umekorogeka. Are we together? That a burden. Are we together? That a weight itakuzuia kwenda mbinguni. Kile mtu anafanyaga ni kuwatoa, kuwaweka chini. Na by the way, deliverance inatusaidiaga kuweka mizigo chini. Inatusaidiaga kuweka burdens chini. Maana Biblia inasema when you come to God, you keep the burden down. And you usiweke mizigo yako chini, ubebe Yesu. Yani you rest in the kingdom of God. Maana katika nyumba ya Bwana mtu anahitaji kurest. Hallelujah. Lakini unapata wewe hauwezi ukarest, maana umebeba mizigo mizito. Kuna watu umebeba, kuna mambo imebeba kwa mgongo yako, inazuia wewe ukimbie, inahitaji kuwekwa chini. Hallelujah. Kuna dhambi inahitaji kuondolewa, iwekwe chini, that easily entangles us. Amen. Blessed be the name of the living God. Niliongea kuhusu sheria za ufalme. Nikaongea nikasema katika sheria za ufalme there is the language of heaven. Kuna language ya mbinguni na kuna language ya dunia. Na language ya dunia itakuwa mzigo kwetu, itatuzuia kuingia mbinguni. Kwa sababu the mouth is a prophetic organ. Are we together? You shall declare a thing and it shall come to pass. Lakini ule mdomo ndio maana unahitaji kutakazwa, kwa sababu unabeba power. Spiritual warfare is done by power. Deities are destroyed by power. Kutoa mapepo, it is the power in the mouth. Kwa hivyo ni kumaanisha mdomo unahitaji kuchunga lugha ile tunaongea. Kwa sababu kuna Wakristo tunaongea lugha baya sana. Amen. Hallelujah. Lugha baya sana ambayo tunahitaji kuondoa. Kuna wakati nilisikia kibishop akiongea kuhusu lugha ingine watu wanaongeaga wameoleka, lakini ni lugha ya kutafuta. Akasema hiyo lugha mtu ashaingia kwa ndoa iondoke. Blessed be the name of the Lord. Maana tayari umeingia kwa ndoa, hawezi tena ukaongea kama mtu anataka kuoa tena. Yaweza kuwa haina dhambi, lakini haifai kuongewa, maana tayari inaonekana ndani yako kuna kamzigo umebeba haujaangusha.
Blessed be the name of the living God. Unajua mnaweza pelekana na mtu vizuri, umuangalie uone kama ni better kushinda your spouse. Alafu unamuuliza, "Guy, leo wewe waturaga ko itanahika? Sasa wewe ulikuwa wapi kama sijaoa?" Sasa hiyo si language ya mtu ameoa na mtu ameokoka. Maana tayari unahitaji kuwa umetosheka kwa ndoa. Maana ulileta mtu na uliletewa mtu. Blessed be the name of the Lord. Okay, nitoke kwa hiyo. People also talk about uncouth language. Na katika Timotheo, Biblia inatuambia ati tusiongee kitu inaitwa filthy language. Na hiyo filthy language ndio imejaa. Imejaa kwa watu wale tunafanya kazi na wao. Inajaa kwa ofisi, inajaa kwa wakati tunapika kule kwa maestate. Na hiyo language lazima iondolewe. Tuongee lugha ya mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the living God. So we are saying you might keep the rules. Are we together? Ujue sheria za mbinguni, lakini kitu ingine itakuzuia kuingia, it is the weight, the burdens that you carry. Unaona sitakuzuia kukimbia vizuri. Are we together? Kwa hivyo hiyo mizigo ni wewe utajua, uangalie ni mizigo gani, the heavy languages. Are we together? Kwa sababu utachoka before ufike your destination. Blessed be the name of the Lord. Can we read Matthew 11:28? Matthew 11:28 to 30. 11. Then we read from verse 28 to 30. Matthew 11. Nkumaliza ninamaliza. Inasema hivi, Matthew 11 verse 28 to 30. Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini kwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu anasema ya kwamba tukuje tukaribie, njooni nyinyi nyote ambayo mumebeba mizigo mizito. Maana ukikuja kwa Yesu unahitaji kutoa mizigo uiweke chini. You carry the burden of Jesus, and the Bible says that the burden of Jesus is light. Are we together? So si ati ukiingia kwa wokovu, wokovu utakuwa mzigo. Lakini ukiona siku hizi ni kama wokovu ni mzigo. Mtu anasikia kama wokovu umemchokesha. Lakini tunasema mtu akiingia kwa Mungu anahitaji kuondoa mizigo. Lakini kwa nini watu wanaona wokovu ukiwa mzigo? Kwa sababu wewe ile mizigo umebeba hautaki kuondoa, hautaki kuweka chini. Umekaa kama mtu ameingia kwa gari, amebeba mizigo. Gari imembeba na yeye amebeba mzigo. Akiambiwa aweke mzigo chini, anasema si gari inatubeba. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe umebebwa lakini umebeba mizigo. Are we together? Meaning utaendelea kuwa umechoka hata kama umebebwa. Hivyo ni kumaanisha katika wokovu ukikuja kwa Yesu anakuambia nipatie mizigo. Are we together? Upatie Yesu mizigo akubebee na wewe uende free. Uwe na rest. Lakini kile tunafanya ni nini? Tukiingia kwa Mungu tunakosa kuweka mizigo chini. So tuko kwa Mungu lakini mizigo tumebeba. Tuko kwa Mungu lakini kuna tabia hautaki kuacha. Lazima uokovu uwe mgumu. Blessed be the name of the Lord. Uko kwa Mungu lakini hautaki kuacha tabia ya kuwa na boyfriend na girlfriend. Hautaki kuacha gashugwa maana uko nako. Hautaki kuacha zile lugha mnaongea. Hautaki kuacha zile mikutano mnakuaga nayo, na hiyo mikutano watu wanaongea venye wanataka. Hautaki kutoka katika wazee wa kiama. Ndio unasemaga no yohonokio kae ni mũritũ. Are we together?
Lakini ushaelewa hii maneno, uingie kwa wokovu, utoe hiyo mambo uweke chini, hiyo haitakuwa shida. Maana hiyo ndio sheria ya kule tunaenda mbinguni. Ndio uweze kukimbia vizuri. Blessed be the name of the Lord. Mimi sijui ni mambo gani umebeba na hautaki kuacha. Wengine wamebeba maongo. Mpaka hii simu imekuwa sijui kitu kingine. Na mnajua rais ni rais. Rais ni rais. Ilianzishwa na shetani. So iwe unadanganya na simu, awe unadanganya ndio ujiokoe. Rais ni rais. Bwana asifiwe. Na shetani hajuagi jokes kanitha. Shetani hajuagi jokes. Ati ni joke ulikuwa unafanya? Shetani hajui hivyo. Bwana asifiwe. So hii mizigo lazima tuondoe, tuweke chini. Blessed be the name of the Lord. Nilisikia mama mwingine akiniambia alikuwa anapigiwa na mume wake simu, anaulizwa uko wapi? Kumbe mume wake anamuona pahali yako. Ako hapa Barclays. Mume wake ako Barclays. Na yeye ako across the road anamuona. Anamuuliza uko wapi? Eti kweli ndathi Nairobi. Si nilikwambia naenda Nairobi. Sasa anaulizwa na wewe ni mama wa guild ama wa kikundi ile unaenda Nairobi ni Barclays. Sasa nasema pole. Sasa unasema pole na wewe umedanganya. So ukiamua moyo wako hakuna kudanganya, hauoni wokovu ukiwa gumu. Mtu anaonaga ukiwa gumu, wasichana wale wako hapa na vijana, kwa sababu kuna kakijana uliweka kwa mind, ukakaweka kwa roho. Are we together? Koguo ngoro-inĩ yaku ũiguaga gaka ndingĩrekia, ndio unatwambiaga na ũhonokio wanyu nĩ wa kũhinyĩrĩria mũndũ. Hii wokovu ni ya kufinyiria mtu, maana kale kamutu hautaki kukaasha. So hauwezi ukakimbia safari hii kwa rahisi. Mwingine ni mzee, uko na kashugo na uko na mama, na hata mnatembeaga mpaka kanisa pamoja na mnakaaga pamoja kama venye tunakaa, lakini bado uko na kamutu na uko hakuna mtu anajua, lakini si wewe unajua, si hata mashetani unajua. Sasa nikihubiri mahubiri kama haya unatuambia hey, ũhonokio wanyu ni wa kũhinyanĩrĩria, kwa sababu hautaki kuacha ile kakitu. Kwa hivyo ni kumaanisha kanisa, when you come to church we have to change our thought pattern. Fanya mtu umebabia, change the thought pattern about salvation. Blessed be the name of the Lord. Maana umeamua kuingia, iguya kwa miguu yote. Kama hautaki kuingia kwa miguu yote, wewe toka kabisa. Hallelujah. Tuwe hamwe. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũra gĩtũmi gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa. Ĩniĩ aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhi gĩtũmi ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu no Loti mahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte Sodomu, Ngai akĩmũhonokia na ndericũkũ. Ũiĩ aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhi gĩtũmi gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Blessed be the name of the Lord. Hakuna sheria mpya. Sheria ni ile ile. Kwa sababu wewe hautaki kuacha pornography, unatuambia wokovu ni mgumu. Kwa sababu wewe unataka kufundishwa ati kulala na mwanaume na mwanaume na unakubali mwanamke na mwanamke, unaona wokovu ni mgumu. Lakini wakati utaamua kuwatoa yote ufuate sheria, utaona wokovu ni mwepesi. Blessed be the name of the Lord. Maana tunapewa ability ya kutuwezesha kuishi katika utakatifu. Tusimame kwa miguu yetu. Sharabaganda bashata. Dakika moja tunaambia Bwana, nataka kuishi kwa utakatifu. Ramasanda rabaganda bashata. Ninataka kutembea vizuri katika safari hii ya mbinguni. Ramashanda rabaganda bashata. Kutarabasande rerebakata rabashanda.
Rekateria baganda bashata. Si unene na Mungu uniambie Bwana nipe uweza. Bwana nisaidie. Give me the ability, God. Sharara baganda rabashata. Give me the ability, God. Ramashanda rarabosa. Give me the ability, God. Ramashanda rabazika. Give me the ability, King of Glory. Sharabaganda bashata. Remababosa rarabahanda. Sharabarabashanda. Sharabarabashanda. Sharararabarabashanda. Rekararabozendererebashanda. Rekarababoshererebazeria. Rekarababoshararabazanda. Rekarababoshararabaganda. Rekarababoshararabazeria. Rekarababoshararabaganda. Rekarababoshararabazeria. Rekarababoshararabasanda. Tuambie Bwana tukumbuke adhuhuri ya leo. Sharararabazeria maganda. Remashanderere bazanda rarabahanda. Bwana ninataka kukaa mtakatifu. Ramashanderere bazakateria. Ninataka kuwa mtakatifu. Ramashandararabazeka. Rekarabashandarabarabozika. Rekarabashandarabarabazanda. Rekarabashandarabarabaganda. Rekarabashandarabarabaganda. Rekarabashandararabazika. Rekarabashandererebazeria. Rekarabashandererebazeria. Rekarabashandarabarabazanda. Rekarabashandarabaраbazeria. Ramashandararabaganda. Nihurumie Bwana wa majeshi. Rekarababoria mashandererebazaya. Nihurumie Bwana wa majeshi. Rekarababoria bashakararabazika. Rekarababoria maganda bashata. Rekarababoria baganda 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 bashata. Siurilie moyo wako tu. Si vizuri kukaa kwa nyumba, si kwa nyumba ya Bwana, alafu ukifika mbinguni Yesu anakuambia sikujui. Ulikuwa unahubiri, ulikuwa unafanya mambo makubwa, ulikuwa unaongoza ibada, lakini tukifika mbinguni wewe unaambiwa Mungu anakuambia sikujui. Situambie Bwana, Bwana sitaki kukosa mbinguni. Rekarababoria bashanda. Situambie Bwana ramama mama mashanda, hata mambo ikiwa mazito, hata maisha ikiwa magumu. Ramashaka rababoria baganda. Rekarababoria baganda bashata. Ninataka nikae kwa wokovu. Remabosa rarabaganda. Situondoe mizigo yote, tuwashie Bwana mizigo yote tumebeba, ambapo itatuzuia kuingia mbinguni. Lengo letu ni mbinguni, na Mungu atakuwa Mungu hata kama hajakuponya, hata kama hajafanya muujiza, hata kama hajatenda jambo lolote, Mungu anakuanga Mungu. Na ndiposa tunaomba ya kwamba Bwana utusaidie. Rikarababoria bashata. Situambie Bwana anipe nguvu. Rekarababosha rabaganda bashata. Nipe nguvu Bwana. I don't want to give up in this journey. Ramamamamashanda. Maana ninagojea taji ya uzima wa milele. Nisaidie Bwana, hata wakati mambo ni mazito, hata kama kuna mambo magumu, si Bwana unisaidie nikae kwa utakatifu. Si Bwana unisaidie. Rekarababosherere baganda. Rekarababosherere baganda.
Shetarabagande ribazokoteria makarabosi rikateria baganda bashata rekarabasaka rabaganda. Father, we give you praise. Father, we give you worship. Twasema wastahili Bwana. Rekarababoria bashanda rabazika. Twasema wastahili Bwana. Si Bwana unipe kiturizo. Si tuambie Bwana atupe kiturizo kwa wokovu. Shararabaganda. Si Bwana tupe kiturizo. Si Bwana unipe kiturizo kwa wokovu. Ramashanda rarabaganda. Nipe kiturizo Ramashanda. Give me lust in the name of Jesus. Father, we give you praise. Ramashanda rabaganda. Kutarabasanda rabaganda bashata. Kutarabasanda rabaganda bashata. Rekateria baganda bashata. We give you praise, our Father. We give you worship. Maybe you are there, you don't want to give your life to Jesus. Ungetaka kuingia katika safari ya wokovu hii. Inua mkono wako nitakuona. You want to give your life to Jesus, are you there? We don't want to forget you. Labda hata ulianguka ukawachana na wokovu. Inua mkono wako nikuone. Tukurudishe kwa Mungu wa mbinguni. Umetereza kwa njia fulani. Inua mkono nitakuona pahali yuko. Tunapomaliza ibada ya siku ya leo. Shatarabaganda, are you there? Is there anybody? Sharabaganda. Umebeba mzigo mzito, umeshindwa na kuendelea na safari. Are you there? Inua mkono. Umebeba mzigo mzito kwa moyo. Inua mkono. You have heavy burdens. Are you there? We pray with you and we put the burdens down. Sijui nani uko pale. Jilete tu kwa madhabahu. Maana ni kumaliza ninamaliza, tuingie katika ibada ya pili. Are you there? In the name of Jesus. Sharabaganda. Tunamaliza ibada na wimbo ni tabibu wa karibu. Kwa sababu Yesu ni tabibu wa karibu. Na kama unakuja, endelea tu kukuja. Just come, just come. Umebeba mizigo mizito, just come. We pray for you. Just come, just come. Shatarabaganda bashata. Tunaendelea tu. Are you there? You want? Inua mkono kwa Bwana.
Mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ Jesũ ĩrĩa ĩtũmaga
Tusaidie. I think I'll keep on talking about spiritual warfare and deliverance. Maana mizigo mingine ni uko tu utaweza kutoa. Kama umebeba unforgiveness for many years, ni uko tu tutaweza kukusaidia kuitoa, kuweka chini. Kama umebeba uchungu wa miaka mingi, maana watu wengi wamebeba uchungu, uko ndio tunakusaidia, tunatoa uchungu, tunakufundisha the spiritual laws. Mambo ingine tunakufundisha shida yake inatatuliwa aje, maana kuna mambo isiyo ya maombi ya kawaida. Tuko pamoja? I'll keep on speaking like that. Register ile inakuja ya Friday, maana najua August tunaanza mpya. We walk a journey. Kuna mambo haina miracle, inahitaji we walk a journey. Ile ya miracle nikiashiria miracle unapokea papo hapo. Amen. Ni tabibu wa karibu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Father, we bless your name that you have been with us. God, I pray that you are going to help us katika safari hii ya wokovu tukapate kitulizo kwa utukufu wa jina la Yesu. I pray for these dear ones, oh God, as we walk this journey in the name of Jesus, that you will give us the ability in the name of Jesus ya kutembea kwa wokovu na kuweza kutoa mizigo yote tuiweke chini kwa utukufu wa jina la Yesu. We bless your name, we honor you, maana umetusikia. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. I speak the blessings of God. I speak the favor of God. May the peace of God that surpasses human understanding rest upon you now and forevermore. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, amen, amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Tunaingia service ya pili immediately. Maana naona nimechukua dakika kidogo kidogo hapo na tutabarikiwa. Ukitoka enda ukisalimia mtu kwa haraka haraka and tell them CFF Church is a church of the choice. Maybe second service tunaweza pata nafasi kubwa kubwa ya kuweza kuombea watu. May the Lord bless you. May the Lord keep you in Jesus' name.
Watu wakiendelea kutoka, toke tu. Nitakaribisha tu praise team. Jipange watu wanapoendelea kutoka.
Mikono yetu kwako Bwana. Kanisa tusimame tumsifu Bwana, tumwabudu Bwana.